ZumaridiNews TV.
Amina, haleluya. Basi ninaomba sasa tukampokee mtumishi wa Mungu, tukamkaribishe kwa makofi, nderemo na vigelegele. Piga makofi na vigelegele. Karibu mtumishi wa Mungu Pastor Kefa, uje uendelee na ibada ya mchana wa leo. Karibu uje uendelee kukikimbiza kijiti hiki, moto uendelee kuwaka ndani ya kanisa la baba yetu Mfalme Zumaridi. Shangilia, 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 shangilia mpaka mafuta, shangilia mtumishi, shangilia mchungaji. Karibu kiongozi. Karibu sana Zumaridi, akutie nguvu.
Piga vigelegele Achilia makofi ya ushuhuda. Amani, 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 amani. Cha, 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 cha. Haya, twende pamoja sasa, mtumishi wa Mungu. Funga mkanda wako kabisa mtumishi. Basi jambo la kwanza ni mshukuru babangu Mfalme Zumaridi kwa kibali ambacho amenikirimia kusimama mbele zenu, mbele zake pia, mbele za malaika, mbele za watakatifu, kwa ajili ya kulilisha kanisa lake aliyolinunua kwa damu yake ya thamani. Sijasimama hapa watumishi wa Mungu kwa utashi wangu, isipokuwa ni kwa neema yake. Naomba aniongoze, anitumie kadri jinsi apendavyo, akae ndani yangu mzima mzima. Lakini pia nimshukuru babangu Zumaridi kwa ajili ya mchungaji Dorikasi aliyetoka hapa, aliyenitangulia. Amezungumza na wewe mambo mengi sana ya busara ya msingi ya baraka. Naamini lipo tu ambalo limekugusa na umelipokea. Basi watumishi wa Mungu, naomba sasa utulize akili yako. Amina, tuliza kabisa akili yako kama alivyokuandaa mtumishi, na maana usisinzie. Basi watumishi wa Mungu, tunaendelea na maana na injili yetu, na maana ya kuhusiana na vita kulingana na wakati tulionao. Amina, haleluya. Hatutajifunza kitu kingine, tunajifunza jambo ambalo tunalifanya kwa wakati huu, kwamba na maana kwa wakati huu tunajifunza na maana kulingana na wakati tulionao. Kama ni majira ya kulima, lazima mipango itaendana na kilimo tu, hautaweka kitu kingine, kwa sababu yale majira na maana yanaendana na kazi. Kazi yako inaendana na majira. Majira yakipita ya kilimo, na maana na mipango na mikakati inabadilika. Huwezi ukaandaa majembe kwenye kiangazi majira hayajafikia ya kilimo. Kuna ndio maana sasa hivi hapa tunakuandaa kwa ajili ya vita. Kwa nini sasa tuko katika majira ya vita? Hatutakuandaa nje na majira hayo, tutakuandaa siku zote katika majira ya vita, Kwa sababu tuko majira ya vita, ili ukae chonjo siku zote kwa ajili ya vita, kwa sababu tuko katika majira ya vita. Tunaenda sawa watumishi wa Mungu. Majira tuliyopo sasa hivi ni majira ya vita. Vita ya nini? Vita ya nyota. Na nyota hiyo inakuhusu wewe na mimi, kwamba ili nyota irudi lazima ipigwe vita. Tunapigania nyota, nyota. Kwamba kwa nini tunapambana? Maana waliochukua nyota hawako upande wetu. Wangelikuwa upande wetu tungeweka tu kikao tukashauriana, jameni, yatosha na nyie, tangu nizaliwe naitumia nyota yangu, irudishe basi. Wale sio wa kukaa nao kikao, wale sio wa kuweka nao mijadala, na maana ni kutumia tenki kuwavamia, kupambana. Na maana dawa ya wale ili waachie nyota zetu ni kuinua silaha, ni kupambana tuwashinde, ili nyota zetu wazirudishe. Hatutatumia njia nyingine, wale sio wa kukaa nao kikao. Hatuwezi kukaa nao kikao. Wangezichukua nyota zetu na wao wamekaa kikao na sisi, tukalizia kwamba chukueni nyota zetu, tukikua tutazidai, basi tungefanya hivyo, kwa sababu wao waliinua vita, wakainua vita na wazazi wetu, wakawapiga wazazi wetu tukiwa bado damu tumboni, wakawazidi wazazi wetu, wakachukua nyota zetu. Sasa tumekuwa tunataka nyota zetu. Haijalishi mimi mama aliyenizaa amekufa, mimi nadai nyota yangu, bado naishi. Alimshinda mama, mimi alishindi. Na ndio maana niko kwa ajili ya kupambana. Mama alishindwa kupambana, nyota ikaenda ya kwangu. Potelea mbali, alimshinda mama, alimshinda mjomba, na maana mimi hapa na jemedari Zumaridi tutapambana mpaka tone la mwisho, nyota zetu arudishe. Eti watumishi wa Mungu mnasemaje? Kwa hiyo inatia uchungu. Wao na maana hawakubembeleza kuchukua nyota, walifanya walilolitaka, wakawashinda wazazi, wakachukua nyota zetu, na sisi wakatuteka tukawa, kwa sababu kama wazazi walitekwa na sisi tulitekwa, tumekulia chini ya mateka. Na maana Zumaridi akatutoa huko, ila akatutoa huko sisi kwanza. Umefika wakati sasa sisi ametuweka kwenye hema takatifu, tunaishi kwenye kivuli kiroho. Ametuambia mna habari, niliwaumbia nyota, hamna. Jipangeni kwa ajili ya kupambania nyota zenu. Tuko kwenye madai ya nyota, tuko kwenye kesi ya nyota. Tena watumishi wa Mungu lazima tufuatilie, na maana mpaka walipe na fidia. Yaani hata ile miaka tuliyoishi kwa kulala njaa wanaifidia, nakwambia wanaifidia. Yaani kesi ukishinda, yaani unaruhusiwa kudai fidia. Yaani wachawi, yaani mjipange na malipo ya fidia. Kwa hiyo hatutaridhika tu nyota zetu meturudishia tukapoa.
Yaani tunawafilisi. Tunawafilisi nakwambia. Maana ukishinda kesi wametupotezea muda. Tumelala kwenye nyumba za kupanga, wametupotezea muda. Tunaishi kwa madeni, wametupotezea muda. Hawa watu kwa tunaopambana nao tuwe na uchungu, wametupotezea muda. Kwa maana hii vita tukiwashinda, na maana wanalipa fidia. Tunakomba kila kitu. Kila kitu. Na ndio maana unakumbushwa kwamba ina maana tuko kwenye wakati wa vita, kwamba wakati wa kudai haki yako nyota. Huwezi ukaiendea nyota kwa mchawi, kwa kumbembeleza. Kwa maana sasa hivi tunapambana. Na ndio maana mtu aliyekukopesha wewe ukaenda kumdai kwa nguvu, alikuja kisiasa, lazima uende kudai kisiasa. Ila mwizi wewe ukaenda kumdai kisiasa, alikuja kwa njia ya kinyume, na unaenda kinyume. Sasa walipora haki zetu tukiwa matumboni bila ya ridhaa yetu, hawajatuuliza. Hawajatuuliza. Yaani ya heri wangetuuliza sisi. Hata kama angesema kwamba nilimuuliza mama, mimi mama yangu hayupo, mimi nadai nyota yangu. Hata kama alielewana na mama akaenda kwa waganga, mimi hilo silijui. Mimi nadai urithi wangu. Ile nyota haijatoka kwa mama, ilitoka kwa Zumaridi. Zumaridi ameniambia dai nyota yako. Unadai. Ona ndani ya kanisa. Tano, na ndio maana tunahubiriwa mahubiri ya vita ili uwe na uchungu. Bila ya kuwa na uchungu huwezi ukadai haki yako kwa uchungu. Nyota zetu, maisha yamekwama. Tuna Mungu sawa, maisha yamekwama. Mungu ametuambia nimewakwamisha, sio mimi niliyowakwamisha, bali kuna kitu kimeondolewa. Kuna maana njia ya kukirudisha. Pambaneni kwa njia ya maombi, inueni vita ya maombi. Mkiwapiga, mkiwashinda katika roho, wataachia nyota zenu. Tunaenda sasa mtumishi wa Mungu. Kwa hata sasa hivi umekaa hapa, uko kwenye kudai hapa, kila ratiba inayoendelea hapa, na maana unadai haki yako, unadai urithi wako ulioumbiwa na Zumaridi. Huu ni wakati tunapambania nyota, vita ya nyota. Nyota ndio imebeba matokeo ya maisha yetu. Ni vita ya nyota. Ulale, uende kazini, tambua tuko kwenye majira ya kupambania nyota zetu. Tuko kwenye majira hayo, hatuna majira mengine. Majira ya kukomboa nafsi yamepita, tuko kwenye majira ya kukomboa nyota. Sasa kama tuko kwenye majira ya kukomboa nyota zetu, wewe mwenye nyota ndiye natakiwa uvae uhalisia, wewe uidai nyota yako. Tunachokidai yeye anatambua kwamba nyota imebeba nini ndani, ina faida gani kwetu. Mnaona watu wanaendesha magari ya gharama, sio akili zao, zile ni nyota. Unaona watu wanaendesha makampuni makubwa, sio nguvu zao, na maana nyota. Watu wamekuwa maarufu.
Sio akili zao. Ingelikuwa akili, hata masikini ana akili. Tena kuna maskini wengine wana akili kuliko matajiri. Kwamba usidhani kwamba tajiri ana akili sana kuliko maskini. Akili na baraka ni vitu viwili tofauti. Ndiyo maana kuna matajiri wengine ana hela ila ubunifu hana. Na ndio maana unaweza ukajikuta mtu anakupenda, anakusaidia saidia, anakusaidia ili usogee uongeongee, yeye anaokota point, anakupa pombe za 5,000, anaokota point. Maana kwamba ukinywa hautakunywa pombe umenyamaza, lazima utaanza kuongea ongea. Haleluya. Sasa na maana nimetoa mfano nielewe vizuri kwamba na maana wamechukua nyota zetu, na maana sisi tukabaki masikini. Na Zumaridi ametuambia kwamba utajiri wote unaouona umebebwa na nyota, na kuna wengine wametembelea nyota zenu. Tumeambiwa tunaamini, amini. Anayesema kwamba ajali ipo na usipoivunja inatokea, huyu huyu ndo amesema nyota zenu zinatajirisha watu. Kwa sisi tunashindwa kuamini neno la Zumaridi, tunaliamini. Kama kwenye ajali akisema inatokea, na anayesema matokeo ya ajali yanatokea, huyu ndo ametuambia nyota zetu zina matajiri. Barikiwe sana mama. Zumaridi akubariki, akuzidishie. Tunaamini kabisa, sio Mungu, kwamba ametueleza usione magorofa, usione makampuni, usione watu wanapendwa, hata makahaba. Hata Ijumaa nitolea mfano makahaba, unakuta ni kahaba, lakini wanaume hawamkinai na ukahaba wake, tena wanakimbizana, wanatambua kabisa kwamba anachokifanya sio sahihi, ni zile nyota. Sasa nyota zetu zingine zinatumiwa na makahaba kabisa, wanapendwa na wanaume kwa sababu ya nyota. Mungu ametuambia kwamba pambaneni. Kwa hiyo ndio maana kujenga wakati tuko katika majira ya vita. Vita ya nini? Ya kupambana kuhakikisha nyota zetu zinatoka ndani ya makahaba, zinatoka ndani ya watu maarufu, zinatoka kwa matajiri, kwa wachawi na waganga, zinarudi kwetu, ili na sisi tuonje wema wa Zumaridi. Kwa maana tambua, bila ya kupambana na ukashinda, ile nyota haiwezi tu ikaja kwa sababu unaitaka. Kama wewe unaitaka na kuna watu wanaitaka, tena wao wataitaka zaidi, kwa sababu alishawahi kuonja na utamu wa nyota zako. Anatambua nyota ni tamu. Kwa maana wao watapambana kwa juhudi, kwanza wanajua faida ya kuwa na nyota, wanajua hasara ya kutokuwa na nyota. Na ndio maana hata sisi huko Zumaridi anatujenga na ataendelea kutujenga mpaka kusudi la nyota zetu tuzipokee. Anatujenga. Kwa nini ameng'ang'ania ile eneo? Maana umeambiwa kupigania jambo ambalo asilimia kubwa faida yake huijui. Naomba Sikiliza kwa makini mtumishi wa Mungu. Kwa nini anaendelea kutujenga mara kwa mara? Anatujenga Zumaridi tulielewe hili jambo kiundani zaidi na tujue usamani wake kiundani zaidi. Maana ukianza kufuatilia jambo bila ya kutambua usamani wake kiundani zaidi, unaweza usichukulie maanani, ama unaweza ukaanza kufuatilia na ukaishia njiani, maana lile jambo ulielewi faida yake kiundani zaidi. Sasa haya mafundisho unayoelekezwa ndio atakufanya utambue jambo la nyota kiundani zaidi na usamani wa nyota. Utakapolijua kiundani zaidi na ukatambua usamani wa nyota kiundani zaidi, utakapoanza kupambana hautakata tamaa, hautaregea, kwa sababu umeshaelewa unachokipigania ukikipata faida yake. Atukuze Baba yetu Mfalme Zumaridi. Hauna danganya. Na maana hautakata tamaa, maana tambua kwamba nikipata nyota nimetoka. Mfano mwanadamu anayechimba dhahabu, anayetambua usamani wa dhahabu, huwaga achimbi kwa mizaa, na ndio maana watu wanakomaa miaka nenda rudi, anaelewa kwamba nikifaulu kupata na maana dhahabu tayari mimi nimetoka. Maana natambua kwamba dhahabu imebeba matokeo ya baraka. Ukipata dhahabu, ndani yake kuna nyumba, ndani yake kuna gari, ndani yake kuna fedha, ndani yake kuna kila kitu. Na ndio maana kila mtu anaipenda dhahabu, maana tambua ndani ya dhahabu imebeba mafanikio. Kuna nyota hii tunafundishwa uelewe kwamba ukiipata nyota utafaidika na nini. Ameshakwambia kwamba matokeo ya nyota, angalizieni kwa watu wanaendesha mahama. Hama imetoka kwenye nyota, makampuni yametoka kwenye nyota, watu kuwa maarufu na maana kumetokana na nyota. Sasa tukielewa hivyo, na maana tunakuwa tunapigania jambo tunaotambua faida yake, hatutakata tamaa. Haijalishi ni nani atasimama mbele, utamwambia nipishe, niachie, nifuate nyota yangu. Haleluya! Watu wachache waachilie makofi ya ushuhuda. Barikiwe sana mzee wa kanisa. Zumaridi aibariki kazi ya mikono yako, kwamba ukielewa nyota ni nini, ina faida gani. Ndio maana tunaendelea kukufundisha uelewe, ili hata kama unapopambana upambane kwa uhalisia, maana utakuwa unatambua kwamba nikipigana nikashinda, nikipata nyota. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu, mwalimu wako haya Zumaridi akubariki. Nikipata nyota nafaidika na nini? Kwa utakapotambua kwamba nikipambana nikashinda, nikafaulu nyota kuipata, nitakuwa na mafanikio makubwa. Nakwambia hautachoka kupambana, hautachoka kupigana usiku na hata mchana, maana tayari unaelewa unachokipigania kina faida gani. Huu ni wakati tumeinua vita ya nyota. Sosi ni nyota. Wachawi wanataka nyota, waganga wanataka nyota, Freemason wanataka nyota. Tena wao wanazitaka, ziko mikononi mwao. Sisi tunazitaka, ziko nje na sisi, ila tunaamini Vita Zumaridi, hata kama amekaa nazo miaka nenda rudi, Zumaridi. Na maana tukifuata tamko lake, lina maana mwezi wa 7 wanakomea kuishi nazo mwezi wa 6. Mwezi wa 7 zinakuwa ziko kwetu. Tunaamini hilo. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye vita. Ninapozungumzia vita, ni vita ya maombi. Pengine usinielewe. Na maana ninapozungumzia vita, ni ile vita ya maombi. Tunapambana ili wale waliotajirika kwa nyota zetu waziachie, lakini si kwa ajili ya nyota zetu tu, mpaka kwa ajili ya nyota za dunia nzima. Na maana watu wasipate tena utajiri kupitia shetani. Shetani amekuwa na kiburi kwa sababu ya watu wametajirika kupitia nyota ambazo anazichukua kwa watu. Na ndio maana Mungu anataka kukitoa kiburi cha shetani. Na ndio maana anachukua nyota zote. Badala ya watu kwenda kujiunga Freemason, wanakuja na maana kujiunga kwa Mungu, kumwabudu Mungu, anawapa nyota zao. Ndio source ya vita. Tunapambana, nyota zetu zinarudi, lakini hata nyota za watu wa mataifa watazikuta hapa, kama wanavyokuta hapa uzima. Uzima wanaokuta hapa, na nyota watazikuta hapa chini ya Zumaridi. Yaani Zumaridi anataka kila kitu wakikuta kwa Mungu aliyewaumba. Kama uzima wanaokuta hapa, na nyota watazikuta hapa, na nafsi zao wanazikuta hapa. Na ndio maana mtu akija na nafsi, na maana anaikuta kwa Zumaridi, anapewa nafsi yake, maisha yanaendelea. Barikiwe sana mama Daniel. Hilo ndio kusudi la Mungu. Hataki watu waende kwa waganga tena. Unaona sasa unafanya Zumaridi, kama huyu dada amekuja majuzi kati hapa, miaka 30 na kitu, kwa waganga wapi? Yeye akija mtawala ndo atakuja azungumze, mpaka aje kwanza mzazi wetu. Ila sasa tunashuhudia tu aliyoyatenda baba yetu Zumaridi, ila mengi huyu mama atajua, atakuja kuongea hapa akirudi baba yetu Zumaridi hapa. Miaka 30 maji na kitu, mpaka amezaa watoto amekuwa ni wakubwa hivi. Juzi tu leo amekuja mpaka yani tumwacheni Zumaridi watumishi wa Mungu. Yaani tukifika kwenye eneo la Zumaridi, na maana tunyosheni mikono. Tunyosheni mikono. Amezunguka wapi makanisa yote kwa waganga wapi, lakini amekuja tu hapa, uzima ameukuta hapa. Sasa kama ameukuta hapa uzima, na nyota ziko hapa, na kila kitu kiko hapa kwa Zumaridi. Kwa maana ya vita ya kupigania nyota, anahitaji kila kitu kitoke kwa shetani kije kwake. Maana vikibaki vitu kwa shetani, kuna watu wengine watakuwa na viburi. Mimi hata kama nisipoenda kanisani, mbona nina maana na mganga wangu tu mzuri. Hataki kusikia jambo kama kuna mganga mzuri. Anataka amnyang'anye kila kitu mpaka watu wamchukie. Yaani anataka Mpaka watu wenyewe bila ya kuambiwa wakija kukutana na Zumaridi hapa wanachukia waganga siku zote, mpaka na watoto wanaambia waganga waongo. Hicho ndicho nakitaka Zumaridi. Mfano kama huyu mama mtoto wake na alikuwa hapa Ijumaa, sina ameshuhudia hapa mtoto wake alichofanywa mama yake. Sasa utamwambia kwamba kijana, na maana hata kama mama yake tena akipata shida atamwambia kijana nipeleke kwa waganga. Yule kijana si mkubwa, atamwambia twende kwa Zumaridi. Kwanza alikuja naye hapa tayari. Hicho ndicho anakitaka Zumaridi, dunia yote kuifutia kabisa kumbukumbu za waganga na warozi, wamkumbuke Mungu aliyewaumba kwa jina la Zumaridi. Haleluya! Bado niko kwenye pointi na maana ya vita ya nyota. Napozungumzia vita ni maombi. Yale maombi tunayoyaomba hapa usiku ndina maana hiyo ndiyo vita inayoizungumzia. Tuko kwenye wakati wa vita, tunapambana kuhakikisha dunia yote nyota zao zinarudi mikononi mwa Zumaridi. Haijalishi leo wanatukana, haijalishi leo wanabeza, ukifika tu wakati wakienea tu kwenye bahasha, watakuta hapa nyota zao, watakuta hapa uzima wao, watakuta hapa kila kitu. Lakini ili vikombolewe lazima tupambane. Pambana kabisa, mtumishi wa Mungu, pambana bila ya kuchoka. Njoo uombe, mtumishi wa Mungu. Unapoomba hivi, wewe usisikilizie. Hili ni wiki ya tatu sasa tunaomba, lakini sijasikia dalili ya baraka. Wewe mtumishi wa Mungu, wewe mwana wa Zumaridi, wewe una haraka gani? Kwa wewe unakuwa unavunja unasikilizia. Wewe vunja tu. Naomba tusikilizane wapendwa. Wewe usivunje huku unahesabu siku, utachoka. Wewe umeambiwa huu ni wakati wa vita. Hebu wewe pambana, usiona kuja unavunja, unatoka, ukiamka ngoja nitembee barabarani nijipime. Haya maombi yanaleta matokeo. Mtumishi wa Mungu, utaharibu. Wewe tambua huu ni wakati ni wa vita. Sasa uweke wakati wa kupambana, sasa na wakati wa kupanda. Wakati wa kupanda ni wa kupanda tu. Maliza kwanza kupanda, utafika wakati wa kuota. Sio kwamba umepanda leo na kesho unaenda kuchungulia maharage yameota. Hapana, mtumishi wa Mungu. Huu ni wakati wa kupambana mpaka tushinde. Na maana mawazo yako yaelekeze tu ni kupambana. Ukifanya hivyo hautachoka. Huu ni wakati wa kupambana, tunatafuta ushindi. Huu wakati tembea kama ni wakati wa vita. Hata kama unafanya biashara ni wakati wa vita. Hata kama hujauza usikate tamaa. Sasa tunapiga maombi ya nyota zetu, mbona nyanyantole zimelala? Wewe pambana, usiangalie nyanyantole zako. Nyanyantole na vita kunaingiliana na nini? Nyanyantole ni nyanyantole na vita ni vita. Barikiwe. Usichanganye nyanyantole, unaangalizia nyanyantole zikienda ndio sasa nyota imeanza kurudi.
Na maana wewe ukiangalia hivyo utachanganyikiwa. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Nisikilize, bado niko kwenye pointi ya vita. Pambana wewe, pambana, usichoke kupambana. Tunapambana kuhakikisha nyota zetu zinatoka mikononi mwa wachawi, mikononi mwa waganga, mikononi mwa filimasoni, zinaturudia. Usianze kufuatilia kwanza matokeo. Maliza vita kwanza. Naomba unisikilize, huu ni wakati wa vita kwanza. Matokeo yapo tu. Una haraka gani? Amini wewe, na maana jaa hasira ya vita. Tuna maana tukishinda vita matokeo yapo tu. Ng'ang'ana kombe, na maana watumishi wa Mungu, usiangalie kombe. Wacheza mpira kama kombe liko pale, waga wachezi mpira wanaangalia kombe, na maana akili yao waga wanaikaza kupambana na maadui ambao na wao wanaangalia kombe. Ni kuhakikisha kwamba tuwashinde kwanza, kombe baadaye. Au nadanganya watumishi wa Mungu? Na maana ni kushindana nguvu, na maana wanaelekea kushinda sasa, na maana mpaka mwisho akishinda ndipo sasa wanaitazama kombe. Kama hawajashinda usiangalie kombe, na maana tafuta ushindi. Sasa hivi tunapambana kwa maombi, tunatafuta ushindi, tuwashinde. Baraka zipo tu. Unapita unamkuta ameajiri wengine. Sasa jamaa yangu vipi? Wakati unanitafuta bana, nilikuwa nimeisha wapa hawa, kumbe ni uongo. Nyota ni kila kitu. Kwa Mungu kama ametuambia kwamba ombeni, na maana nirudishe nyota zenu, anaelewa ndani ya nyota aliwekamo nini yeye. Na nyota imebeba maisha yetu. Sasa na maana iko mikononi mwa adui, haiwezi tu ikaja hivi mpaka tupambane. Kwa kanisa lote uzo wa kwanza, na maana tusimameni, tupambane, tupigane usiku na mchana. Zumaridi ni mwaminifu, tunapopambana nyota zetu anazikomboa. Yeye ametuambia tutii tu mapambano, anayeokoa ni yeye. Kuna watu wanazima simu, wanatafutwa na mabosi mpaka wanawapanga. Wewe hata bosi tu hata moja hamna, na unamtafuta lakini anakukwepa kwa sababu ya nyota. Hauna damu ya watumishi wa Mungu. Wengine mpaka kazi zinawazidia, mpaka wanazigawa, wanaziuza kwa watu kwa sababu ya nyota. Wanaenda kwa waganga, wanapewa nyota. Iwe ni mainjinia hawa, unakuta na maana anakuwa na masaiti mengi. Alienda kwa waganga akapewa nyota. Kwa hiyo anakuwa anawauzia mainjinia kazi, anachukua chake cha juu, wanakaa kwamba ina maana hii kazi hii site, na maana hapa kuanzia chini mpaka juu kama ni milioni 400, kwa kuuzia kwa milioni 300. Unakubali? Kama unakubali na kuuzia 100 za kwake, anaenda sehemu nyingine, wapo anaishi hivyo. Kumbe Mungu ametuambia kwamba na maana wana nyota zetu wao, lakini ametuonyesha njia. Njia rahisi ni maombi, njia rahisi ni vita. Tukomaeni waziteme nyota zetu, nyota zetu. Nyota yaje nyota? Kuaminiwa ni nyota, kupewa mzigo mahali.
Nyota akifika pale, hata kama ungesema kwamba sina mtaji, hauna mtaji, kwa sababu ya nyota anaaminiwa kwamba chukua mali kauli ukauze, utaleta kidogo kidogo. Hiyo ni nyota. Nyota iache mtumishi wa Mungu. Hata kuaminiwa ukiwa na nyota unaaminiwa. Nyota ina kila kitu. Unapewa mali kauli kwamba nenda ukatafute mtaji kwa sababu ya nyota. Kama una nyota, hata 10,000 kuaminiwa ni vigumu. Kwa hiyo tusimlaumu Zumaridi kwamba kwa nini tuna Mungu tunaishi maisha ya shida, kwa sababu nyota hauna. Ubarikiwe sana mtumishi. Nyota iache. Nyota hata kama ungeanza kuuza dagaa tu hizi za Mswahili zinakutoamo. Kuna watu wametajirika kwa dagaa hizi. Dagaa tena ni biashara kubwa. Nani asiyekula? Na maisha ya chini, ukila dagaa umekula nyama. Ndio nyama ya masikini. Na maana dagaa ndio bucha ya masikini. Anaenda buchani. Nyota iache mtumishi. Nyota ina kibali. Nyota inakufanya udhaminiwe, uaminiwe. Nyota, nyota. Yaani kupendwa ni nyota. Na ndio maana kuna mtu hata kama angepita tu kwa watu, yaani yule mtu hawezi akachukiwa na watu. Wanampenda tu. Wanamuongea fulani fulani wanga ananibariki sana. Ni kwa sababu ya nyota. Nyota yake ni kali. Hata kupendwa ni nyota. Tusiwachukie hata watu wanaotuchukia. Nyota hatuna. Tutafuteni nyota, tutapendwa tu. Anavutiwa na nyota za makahaba. Halafu anatembea na maana make kabisa makahaba. Yeye angalie ukahaba ni nyota. Omba mama, dada yangu, shangazi, omba nyota. Mjomba, omba nyota. Turudishwe nyota zetu. Na sisi tupendwe, na sisi tukimbiliwe, na sisi tuheshimiwe. Hata utumishi ni nyota. Unaona watumishi wanaobweka sokoni, hawa hawana nyota. Mshawahi kumwona Mwakasege anahubiri sokoni? Si nina nyota? Na wazilishakaibiwa kama zetu. Mpaka kiatu kimeenda upande. Bwana Yesu anasema. Watu wanapita tu wanauza tu. Ana nyota unamkuta mpaka anatoa na mapovu huku. Bwana Yesu anasema siku za mwisho atakuja na mawingu, kila goti litampiga. Hakuna. Na sadaka hapewi. Akimaliza anabeba kamfuko. Toa mama ubarikiwe. Anaenda. Na sadaka mpaka anaomba na kubidi ameomba na sadaka, sina sadaka, weka tu hata nyanya ndore tano. Unataka tu mpaka na sadaka anaambia sina. Anasema mama hata nyanya ndore nyanya. Alikuwa anaomba sadaka shekeli. Zimekosekana kwa toa na hata nyota. Ana cross hata nyanya ndore. Hata nyanya ndore zinatosha ni sadaka. Wewe tulikuwa unaomba shekeli tena nyanya ndore. Anakuwa maana shekeli ya kununua nyanya ndore kuongwa imekosekana. Inabidi abebe mafungu ya nyanya ndore.
Akipewa nyanya ndole anaenda kwenye kisamvu, hata kisamvu kinatoa. Hapa ni shida ukikosa nyota. Kwa hiyo unakuwa unaomba na sadaka basi taki kwamba hata kisamvu na yenyewe ni sadaka, maana imeandikwa toa ulicho nacho. Pako nazo unaomba na ukoko kwa mama ntilie, sina hela. Anahubiri injili ya matumaini, maana itakayeokoka hakuna nyota, kwamba nyota. Wale wanaohubiri bila nyota, mtumishi, mpaka kiatu kimeenda upande, akihubiri hakuna, mpaka anaanza tena yani kuwalazimisha na sadaka, kwa sababu anahubiri nyota alishakachukua. Unaona wenye nyota wanatangaza tu siku ya juma ngapi, tarehe ngapi tuko furahisha. Wewe utaenda tu wewe mwenyewe tena unakimbia kwa sababu ya nyota. Sasa tumewabamba, tumewabamba. Huu mwaka wanatema, wanatema. Hii vita na kwambua kila kitu tunapopambana hapa, Zumaridi anawatapisha, Zumaridi anawatapisha. Haleluya! Nyota zetu mpaka zingine ziko ndani ya majoka. Yaani kila kiumbe, shetani mjinga mno. Hivi unadhani kwamba wewe mwizi akiiba hela, siwaga nyingine anaweza akaiweka hapa, nyingine akachinja, nyingine akaweka kule, ili kupoteza ushahidi. Kwa hiyo shetani ameziweka zingine ndani ya wadudu, ndani ya mbwa, ndani ya mtu, ili kupoteza ushahidi. Lakini tuna shahidi wa kweli, Zumaridi ameweza tuambia lazima nyota zetu aziachie. Kwa unapoomba hapa, yeye anatambua kwamba iko ndani ya joka, linapigwa linatapika, ndani ya samaki linatapika. Kuna wengine nyota ziko ndani ya samaki, samaki wako baharini, wako ziwani. Na unafanyaga biashara mchana, usiku umelala, ndo yeye anatoka anaanza kutembea na nyota yako usiku, na wewe umelala. Hivi pale patakuwa pana usalama gani? Lakini kupitia vita ya maombi, Mungu anaenda kupiga ndani ya popo, ndani ya wadudu, ndani ya mimea, nyota zenu zinarudi. Hii vita lazima kila kona, kila kona, mpaka nyota zetu. Mimi na uhakika anayeponya watu hapo, huyo ndo ametuahidi nyota zinarudi. Njoo uombe. Vita ya maombi haitaki kukatika. Hatutaki kuachia njiani, hatutaki kukata tamaa. Nabii, njoo uombe, omba nyota ikombolewe. Tuombe, tupambane. Vita ndio inaleta ushindi. Wewe ukatawala eneo kama hujashinda, mpaka ushinde kwanza. Na wewe ukashinda kama hujapambana vilivyo. Na ndio maana tunaanza vita kwanza, tukishinda tunatawala, tunatawala eneo la nyota. Tushinde, tupambane, tuombe. Tunapoomba Zumaridi anaokoa. Kama nyota zetu ziko kwenye maji, anazichukua. Ziko wapi? Anazichukua. Ziko kwenye sayari, anazichukua. Ziko kwenye milima, anazichukua. Ila tunapoomba anafanya. Kwa maana tunapoomba anafanya.
Na yeye alisema kwamba ataibariki kazi ya mikono yako. Tumeachiwa kazi ya vita. Kwa tunapoomba, ukija kukesha kwa kuomba, anaokoa nyota. Usipokuja hawezi kuja kuiokoa nyota yako. Na maana kwa sababu tunataka mpaka aone umefanya kazi. Njoo hapa uombe, Zumaridi afanye. Kama Mungu ametuambia tufanye, ndipo na yeye anafanya. Kuwa mwangalifu upande wako. Kwa yeye anasubiria, wenye shida ni mimi na wewe. Anasubiria ufanye, na yeye anafanya. Uombe anafanya, uombe anafanya, mpaka tunafikia kwenye hatima ya kukomboa nyota zetu zote. Pambana na wachawi, tupambane na maadui waliochukua nyota zetu, walioonekana kwenye ramani wana nyota zao, lakini si hao tu. Zumaridi aliamua tu kufupisha. Akiamua kukuorodheshea maadui, unaweza ukajaza akaunta nzima. Aliamua tu kukata tu, lakini tuna maadui dunia nzima. Ukiangalia majini, nyuma yake kuna kundi. Ukiangalia waganga, nyuma yake kuna kundi. Si waganga na wao na watu wao. Ukiangalia wachawi, nyuma yao wana kundi. Ukiangalia Freemason, hicho ni kitengo, nyuma yao kuna watu. Freemason, Illuminati, Vaida. Na maana sisi tulikuwa ni maadui wa dunia nzima. Ila hata wala aliyokusomea amepunguza tu. Lakini vita yetu ni kubwa. Lakini anatuambia kwamba tutaishinda kwa maombi. Pambana mtumishi wa Mungu tushinde. Njoni hapa tuombe, lakini si hapa tu, hata nyumbani kwako ukiguswa, omba. Vita haiko tu kanisani hapa, iko sehemu yoyote. Pambana mpaka tuhakikishe nyota zetu zinarudi mikononi mwetu, ili na sisi tukabarikiwe, ili na sisi tukatawale, ili na sisi tukasikilizwe na mataifa.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.